Hiyo ninawaomba maendeleo, narudia, nilisema siku ile pale, maendeleo yana gharama. Hakuna maendeleo ya bure. Mimi ni mkweli, nitawaambieni tu. Aidha tuendelee kukaa bila barabara, tuendelee kuteseka hivi, au tujitoe ili tupate maendeleo, ili tukafanye biashara kwenda Kasulu, kwenda popote, si ndio? Tuweze kukimbiza wagonjwa wetu kwenda huko na kadhalika. Watoto wengine waje kusoma huku na sisi tuchangamke. Sitarajii kwamba wananchi wa Kasumu watazuia ujenzi wa barabara hii. Mtazuia? Mtazuia? Tuendelee kutembea kwenye tope? Hiyo sauti naipenda sana. Najua mthamini ameshafika mkoani na nafikiri amefika pia hapa kijijini, nadhani, sina hakika. Amefika? Bado. Lakini mkoani ameshafika. Kwa hiyo kwa zile nyumba na baadhi ya mali ambazo zitaguswa na barabara, atakuja tathamini ili waweze kulipwa fidia. Tumeelewana? Lakini sasa msije mkasema napata fidia, fidia nitakayopata itanijengea gorofa. Tumeelewana? Ndio maana nimetanguliza kusema ni muhimu sana tuone uchungu wa maendeleo na sisi. Sehemu nyingine ninakokwenda, eneo kama hili ni la mtu mmoja, anatoa lake, anasema kwa kuwa ni zahanati ya kijiji, mimi hili ni eneo langu nalitoa. Kwa hiyo naomba sana tuendelee kujitoa na kuhakikisha kwamba kazi hii inafanyika.
Sawa sawa.
Tunataka wanabuhigwe nao wafaidike na shughuli mbalimbali za maendeleo zinazofanyika hapa.
Ni kweli.
Ndio?
Ni kweli kabisa.
Wale wanaoweza kuuza mbao basi wanunue. Vibarua hao wa kuchimba hapa, tafuta vijana wa Buhigwe. Sawa?
Sawa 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 sawa. Asante sana.
Lakini wapo pia wajenzi hapa hapa Buhigwe.
Sawa sawa sawa.
Muwape nafasi ya kufanya kazi katika ujenzi huu.
Sawa sawa mheshimiwa.
Kwa hiyo wanaona yale maendeleo ni sehemu yao.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Yanawapa na wao chakula cha kupeleka nyumbani.
Ni kweli, ni kweli.
Sawa?
Tunazingatia hilo sana. Asante sana.
Mzingatie. Chama hiki ndio kimetuletea uhuru. Chama hiki kina heshima. Huko nyuma mwananchi akipata shida alikuwa kwanza anakimbilia kwenye chama kuanzia tano. Kwa lazima tukipiganie kwa kujitolea. Chama ni sisi wanachama. Sio mtu mwingine. Sasa hatuwezi kuwa tunapeperusha majezi yetu mazuri siku hizi halafu mtu akichungulia ofisi anatucheka. Hii haiwezekani. Kwa hiyo nawapongeza kwa juhudi hizi, lakini tuendelee tukamilishe haraka iwezekanavyo.